Unacheka? Hii haina shida.
Hiyo
Ukikaa tu hivi naanza kukurekodi.
kwa hiyo aliyezuiwa mkopo hata kama
We, mimi mwenzako sio mwizi hata.
Ha?
alikuwa na uwezo wa
Ah,
Sio mwizi hata.
kurudisha,
ukikataa hiyo ile pale inakurekodi.
Wala mimi sio mkorofi.
wao hawawezi
Ukikata hiyo ile pale inakurekodi.
Najua zipo nyingi zote hapa, zote zimeshaniona.
Eh, ndio.
Na unakuta kwenye school fees
Mimi sio mwizi wala sio mkabaji mimi.
Baada nikasema unaiba.
jina linakuwa la mtoto. Kwa hiyo kwanza kumbukumbu kwamba nilisomeshwa na mwanakanisa, nilisomeshwa na anko, nilisomeshwa na mtu mmoja au marafiki walijichanga wakanifanyia, inakuwa ni ngumu kumtupa ile, na hilo limeendelea hata mpaka sasa.
Nashangaa hapa kuna mtu natafuta hapa alikuwa anatuuzia simenti. Sasa hizi jina lake haliji. Sasa tunafanya hmm?
Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto kwa bodi ya mikopo, lakini kubwa zaidi limekuwa ni hilo la kurudisha zile pesa ambazo watu wameshachukua kwa wale waliokopesha. Maana idea ilikuwa kwamba mtu akope, amalize shule, afanye kazi, arudishe.
Ah, René, bonjour.
Lakini urudishaji, kazi hakuna, watu wako mtaani hawana kazi ya kurudisha.
Est-ce que vous êtes ça va? Ouais, parle à moi.
Lakini wapo wengine wako mtaani hata ana kazi haoni sababu ya kurudisha, kwa sababu anadhani kwamba hii pesa nilistahiki kuipata na sio ni grant.
J'ai dit que je t'aime. Habari ya leo? Ni njema kabisa. Mmeamkaje huko? Nataka tofali. Itawezekana leo? Okay.
Mm.
1,000.
Unaona?
Ah.
Usikie sasa, mbona upo kwenye makelele? Kuna mtu anataka kutengeneza lipa namba, si atakutumia nani zake au? Mm. Mhm. Eh. Shika shika uongee naye.
Halo? Eh, kwema bana. Ni njema kabisa. Yeah. Hii ni namba? Eh, nadhani ipo. Passport kwa maana ya picha au passport ile ya kusafiria? Okay. Ah, ya sawa. Hiyo ni ile ya nani mitandao yote? Eh? Hii mlipa namba si mitandao yote? Haya, sawa. Ongea naye sasa.
Mm. Eh, ndio hivyo. Ndio nasajili hapa. Hapo. Mm. Yaani hapa nilipo sasa hamna hata M-Pesa. Hamna hata M-Pesa wala hakuna hata duka hapa. Mm. Hapo.
Halo.
Hapo.
Naam. Zipo. Sawa, basi walete hizo nani 1,000. Mm. Kwa nini wewe usimwambie aka huko aliko akakununulia akakutumia? Si anakuangua anakutumia namba.
Mm.
Eh,
Ngoja nitamwambia ninunulie nitumie.
ukamwambia wapi?
Nitamwambia.
Ya, mwambie. Alafu umesema shilingi ngapi?
Ngoja tusajili maana nikisha tengeneza lipa namba 10,000.
Eh,
Ikishakamilika nikishaleta. Ndio nakutengeneza.
10,000 tena.
Mm. Yaani wanakuletea na kile kilipa namba chenyewe kinanili. Vile vikaratasi nimekiacha kikaratasi chenyewe.
Kena nini?
Kuna makaratasi wanaya print.
Yale zile stika zile. Ah, sasa kwani hivi nyie mkoje jamani? Kila siku mkija mnabadilika, mnabadilika, mnabadilika. Kutoka shilingi 3,000 imeenda mpaka 10,000 tena.
Ha. Hamna sio.
Sio walituongopea wale.
Hamna hata 3,000. Yaani lipa namba hamna 3,000.
Eh, kweli kabisa umekuja hapa juzi, ilikuwa Ijumaa.
Wako wanne au wakaka, wengine wa Halotel, wengine wanatembea wa nani, wakatuambia kutengeneza shilingi
Kusema ukweli hamna na lipa namba 3,000.
3,000. Tupige Voda tuulizie sisi.
Hawatengenezi 3,000. Hmm?
Tupigie Voda tuulizie.
Uliza.
Mimi niko na nani hapo ya naweka loud. Nampigia na kuambia naweka loud speaker hapo Voda customer care. So naona hata nani ile pale waniletea ile wifi ya Voda naona. Sasa wewe unataka uniibie hivyo hapo. Na nani yako sura yako anaiona hapo saizi Voda.
Ndiyo najua ananiona. Lakini lipa namba inatengenezwa 10,000 kwa sababu hainilipi chochote.
Kwa nini?
Lakini ungekuwa unasajili laini ya kawaida, miezi 4 zote unakuwa unaweka vocha na nilipa mimi. Lakini lipa namba ukishaisajili hailipi chochote zaidi ya kupata hiyo 10,000 basi. Na nakutengenezea eh?
Ah, kama kamishna yako.
Eh.
Kamishni yako.
Mm. Mm. Yaani ni hiyo 10,000 sasa ndio inakuwa kamisheni yangu. Kwa sababu kama ukisajili laini ya kawaida miezi 4 zote ukiwa ukiweka vocha unanilipa mimi. Sasa ukishasajili hiyo lipa namba hainilipi chochote zaidi tu ya
Basi wale ndio maana wao wanapunguza tu. Wanaona bora hata kupata hata 3,000 tu ni sawa.
lakini sasa hiyo hapo mpaka upate kile kikaratasi ndio utakamilika kwamba lipa namba, kwa sababu naweza nikakabidhi line hivi, mtu mwingine atajua kwamba wewe unalipa namba hapa, hawezi kujua mpaka uweke kile kikaratasi hapo cha lipa namba.
Sinaandika kwa nani? Sinaandika namba ni
Ndio utakipata, yani vikaratasi vipo, lakini sasa pakukipata mpaka ujue waje wakibandike hapo. Mm.
Mimi sihitaji kubandika. Sinaandika mwenyewe. Hapo na print. Unaona pale kuna print ile pale.
Mm.
Naandika namba yangu, lipa namba, jina, namba hii hapa na print. Ulisema unaitwa nani kwanza?
Naitwa Esther.
Yes sir. Sina web print naweka pale. Unahitaji gani kwa nyumba kwa naleta kikaratasi?
Lazima uwe utaji upo kwa sababu kikaratasi cha Vodacom.
Haya, tuanze tunaanzia wapi sasa?
Naanza kusajili.
Sajili sasa.
Namba ya nini?
Namba ya NIDA 0, inaanza na 1.
Mm. Sifuri tena.
1 9 6 1 9.
Mm.
Ndo niandike hapa.
Mm.
1 9 7 2. Wewe unaifahamu namba yako kichwani?
Namba yangu ya nini?
Ya NIDA?
Mimi siifahamu.
Kwa nini sasa?
Hapana.
Sasa unahitaji kufahamu namba yako ya NIDA jamani.
Yaani tu sijaikariri tu. Ila ninayo, ila ninacho pamoja na kitambulisho, kwa hiyo hata sijaikariri. Waga sijaikariri.
Haya, unaona ya kwangu hiyo hapa nimekariri.
Sasa mimi nilishasajili laini moja. Tena nianze kukariri namba ya NIDA wakati kitambulisho ninacho jamani.
Sasa shida hauikariri, huijui. Ungekuwa unajua hiyo namba jinsi ilivyo, ni rahisi sana kuikariri. Si mwaka wako wa kuzaliwa na tarehe? Sasa wewe mwaka wako hujui?
Najua.
Sasa
Najua ndio imeandikwa 2000 ila huku mbele sijui.
2000 mwaka uliozaliwa, alafu unapata mwezi uliozaliwa, alafu tarehe.
Eh. Mhm. Mm.
Unaona?
Mm.
Alafu baada ya hapo zinafuata namba 5. Unatakiwa uzikariri hizo namba, alafu zinafuata namba 4. Alafu namba 3.
Ila zikai namba mwanzo za mwanzoni na za mwishoni. Basi, eh.
Ndio unakariri.
Tatu za mwishoni na nne.
Na kariri kama hiyo kariri hizo 5 ni 1 1 0 1, alafu nyingine zile 4 ni 0 tu. Ya mwisho 426. Kwisha. Simple.
Ah. Na mambo mengi.
Mambo mengi mtoto mdogo hivyo unatoa wapi?
Ah.
Huna mke, huna mtoto, huna mume, huna mpenzi.
Una mtoto?
Una mtoto?
Mm. Wawili.
Unaumwa wewe.
Unakataa?
Watoto wawili unakimbilia nini sasa kwenda kutafuta?
Na watoto wawili, mmoja bado ananyonya.
Umeanza haya mambo ukiwa na miaka mingapi?
12.
Kwa kweli inaonekana
Taki, eh?
ulibakwa.
Ah, sijabakwa, nimejipendea.
Jipendie miaka 12. Haya majukumu hayo sasa ndio yanakuchanganya hiyo.
Uhakika. Hata kama sio hivyo. Sasa hivi biashara hii imeshakuwa ngumu, kwa hiyo nawaza leo niende nikatembee wapi? Leo niende nikazurure wapi? Yaani
Sema watu wamekuwa wengi.
watu washakuwa wengi na sasa hivi yani ukitakapoenda huku unakutana na mwenzio. Ukienda huku na
Nikitaka ile ya nani ya biashara.
ile ya kutuma na ya kutoa 150,000.
Na yenyewe masharti yake yanakuwa ni
Yaani hivyo tin namba hizo mtumie pasipoti. Basi.
Na nini?
Na jina la biashara.
Na jina la biashara.
Na watataka nani leseni ya biashara sijui.
Wanataka kwa nini sitaki?
Sasa unaona hayo mambo yote nani.
Yaani wakishataja zote hizo wanakutajia kama unakwenda kuchukua NIDA. Unataja majina yako sijui matatu. Unataja na TIN namba yako. Unataja na nini? Unapiga na passport.
Tini namba sasa. Niko nayo kweli mimi tini namba. Ah, kwanza mgogoro utakuanzia hapo. Kwanza tini namba inahusikaje kwenye mambo ya usajili? Unajua huo nani?
Lazima uwe nayo.
Lazima maana yake nini?
Sasa kama namba ya nani, kama ile ya kutuma ya kutolea, kama ungekuwa eti kama ungekuwa nayo, kama ingekuwa nanilio.
Ingekuwa na nilinda nini? Sawa. Alafu siku hizi mjini hasara yako mingi. Kila mtu aitwa Sara Sara.
Sawa.
Mademu kibao nao.
Kwa hiyo na wewe hapo umesevia namba na nani TIN namba yako umeandika Sara.
Sara wako wengi Sara. Nilikuwaga na demu mmoja anaitwa Sara. Sara alinizinguaga.
Ulimpenda sana.
Si, yeah, of course ukiwa
Ulimpenda ndio maana ukamsevu Sara.
na mtu si lazima umpende.
Haki ya Mungu.
Utaacha kumpenda na uko naye anakupa mara bosi na nini.
07 41 74 74 79 72 77. Ah, namba hii nyepesi.
Yeah.
07 41 74 79 77.
Ngumu.
Ugumu wake uko wapi?
Ilikuwa na namba moja, ilikuwa 0767 22 22 70. Nikasafiri nikarudi nikakuta maisha yaani walinitoa roho.
Pole.
Sijapoa mpaka leo.
Umesajili laini ngapi?
Hmm?
Umesajili laini ngapi? Tatu.
Mimi? Eh, ziko nyingi. Vifaa ninavyotumia sasa si vingi. Unaona ile wifi inabidi iwe na line yake.
Ah, laini ya Voda.
Haya, hii inayotumia inabidi iwe na line yake.
Kuna hii hapa inaisha 10. Kuna hii hapa inaisha 34. Kuna hii hapa inaisha 34.
Hebu taja hizo namba ndo nisikie.
34 07 67 52 65 34.
Ah, nilizosajili.
Na hii hapa
Ehe.
kuna hii hapa nyingine inaanzia 07 69 18 28 10. Basi kumbe ziko mbili, na hii hapa itakuwa
Ya, ndo hiyo ile ya pale na hii inayotumia.
ya tatu. Sasa namba zako kwa nini unaziandika?
Hmm? Ah, nilizani wewe unayotaka kusajili hiyo uliosema kwamba rahisi.
Ah, hii hapa.
Ndo nikawa nadhani kwamba unajua.
Hii hapa.
Mbona kama Tigo 0741 74 79 77.
Eh.
Inakuwaje 0741 baada ya 07 hata sita huko?
Sasa hivi ndo zinatoka hivyo, yaani asilimia 100 zote.
Mm.
Zote sasa hivi ndo zinatoka hivyo. 0741 ndo inafuata, zinafuata zingine.
Mm.
Hizi zile za 50 zile, sasa hivi hizi hapa si 5G.
Mm.
Zile zilikuwa na nini?
Mm. 4G. Okay.
Kwa ndo maana zinatoka hivyo.
Wewe ushawahi kukutana na mwanaume 4G?
Unasajili laini gani? Unasajili kidole gani?
Kidole gani? Si chochote, sijui hiki, sijui hivi. Hivi wanawekaga vyote. Lakini mimi naonaga hivi sijui au hivi. Sikumbuki.
Hata hiyo gumu kidogo. Sijawahi kukutana na mwanaume 4G kivipi?
Hujawahi kukutana? Eh, 4G,
Sijawahi kukutana naye na wala sijawahi kumjua. No.
5G.
Sijawahi. Yaani sijui. Na sitokaa nikaja nikajua hata. Sijui.
Utajua tu.
Sasa hii nijue bado hata hakijakuwa. Mbona hakikolei?
Na kikolei, si wewe unakishika vibaya.
Tayari.
Wewe ndio unashika vibaya. Kutana na ndio maana hujakutana na watu 4G.
Tu 4G.
Yeah, 4G.
4G. Hey.
Kifika unaambia samahani kaka, samahani. I'm sorry, I'm sorry, please. Nisamehe, kweli nisamehe.
Kufanya kitu gani hapa mpaka nimwombe msamaha?
4G. Wanakuwaga na miguu ya watoto hivi.
Ne?
Miguu ya watoto.
Miguu ya watoto.
Eh.
Miguu ya watoto kama.
Dude lake linakuwa hivi.
Mama mama mama.
Mababa. Ndio ushaenda kufunga. Alafu sasa unakuta umeanzia wapi? Kule getini kule, umeingia, kafunga geti kule. Unakuja hapo ndani, kafunga.
Kafunga.
Umeingia hapa, kafunga.
Unaingia hapo hivi hapo katikati hapo kuna mlango anafunga.
Kuna mlango kafunga. Hapa ndani kafunga.
Unakuja hapa hivi napo anafunga.
Sasa ndo kuingia natoa sasa.
Unaingia kwenye kitanda anafunga neti.
Kineti huwa wale hawana neti. Yaani akishafunga hapo. Sasa huku ni huru tu. Nakwambia sasa wewe utawala unatembea. Sasa naenda hivi to unashangaa nini kweli. Anatembea tu ikasema oh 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 oh.
Ai ya Mungu ka.
Huwezi kupita pale, huwezi kunani. Unakutana mnakutana kitu 5G. Mamae. Lakini wanawake sisi tunawasifia kusema kweli, Mungu anawasaidia. Yaani wanaovumilia sana.
Kuna wengine wanakutana nayo makubwa hayo yanavumilia. Kuna wengine
Wanameza ndio wanayataka. Kuna dada mmoja alisafiri kutoka UK. Alikuwa ya maana analalamika kwamba jamani, mimi yani siwezi kupata mwanamke. Kila mwanamke naenda nayo ananikimbia, kisa na dude kubwa. Akamwambia mimi ndo namtaka huyu. Akasafiri kutoka UK kapanda ndege kuja kumtafuta. Hidaya Malindila ndo na.
Mimi hapa kodi yangu ninaisoma.
Unaita Sara alafu unasema unaita Hidaya.
Yaani jina la nanili, jina langu hilo la nani la Esther, sio Sara, Esther. Esther hilo ambalo watu wamelizoea.
Si hapo naona.
Ndiyo jina la Esther hilo ambalo watu wamelizoea. Ili jina la kwenye kitambulisho.
Omari. Halafu tena sio Omari, wamekuandika Omali.
Si ndio babu yangu?
Anaitwa Omari, sio Omali. Unaona hii hapa?
Ndio. Walikuwa wanakataa kunipiga, walikuwa wanakataa kunipa kitambulisho cha NIDA.
Omari.
Kwa hiyo nikaenda, nilikuwa bado sijafikisha miaka 18.
Kwa sababu ulikuwa umeandika Eva. Umefikisha miaka 18.
Eh?
Lini umefikisha?
Ilikuwa muda walikuja kwetu nilikuwa sijaenda miaka 19, sijui kumi na ngapi. Kwa hiyo nikaenda kudanganya, sema usipopiga tu wanakuja kuwakamata. Nikasema Mungu wangu. Na pia hapa tukawa tunaenda tunapiga picha kwa 500 500.
Toba.
Mimi nikatoa 500 yangu nimeandikisha, nimeshafika kule ndani nipige picha, wakakataa.
Kamba mdogo.
Wakasema wewe bado mdogo. Basi nikaondoka zangu. Nikasema hapa lakini hapa nikasema basi nipe 500 yangu mimi nirudi, wakakataa. Nikasema nyie narudia baadaye. Hivyo babangu mimi anaitwa Musa. Kwa hiyo nilivyorudi mara ya pili nikaenda kuandikisha jina la Hidaya Omari hivyo hivyo.
Umesoma mpaka darasa ngapi?
Eh?
Umesoma mpaka darasa ngapi?
Mimi sijasoma.
Kwa hiyo hiyo simu unafanyaje hapo kusoma hayo majina? Unajuaje kwamba huyu nani?
Najua kwa sababu si nimesema majina. Najua kusoma hata at least kidogo.
Kwa hiyo umesoma.
Eh?
Kwa hiyo umesoma.
Sijasoma ila at least hata meseji, namba za watu
Umesoma mpaka darasa la ngapi? Jibu swali langu.
sijazisave. Nini?
Umesoma mpaka darasa ngapi?
Nimekwambia sijasoma.
Unajua mimi sipendagi watu waongo kama wewe.
Haki ya Mungu tena. Afu watu wengine waga nakataa.
Hujasoma yani hujaingia darasani kabisa.
Yaani sijaingia darasani.
Kwa nini?
Basi tu matatizo ya familia.
Familia imefanyaje sasa kusingizia familia hapo? Familia haihusiki.
Ah, basi tu.
Naona mpango.
Najua mimi kwa sababu hata kama nikimwambia mtu hawezi.
Naona mpango.
Hmm?
Naona mpango kusoma tena.
Sasa hivi naenda kuingia wapi? Au shule gani hiyo tena nitakayoingia?
Kwani hazipo?
Ah.
Shule zipo. Wewe tu hujaamua. Unasoma tena kwa miaka 2 unajiendeleza.
Kwa hiyo nikikuletea lipa namba na kukuta wapi?
Kwani hapo umenikuta wapi?
Hapa.
Si uliponikuta ndo hapo hapo tena. Hidaya. Hidaya wangu. Uliwahi kusikia huu wimbo?
Hapana.
Kweli? Kwani nyinyi mnaishigi wapi?
Mimi bado mtoto wa mama mwenzio sijui.
Mtoto wa mama, si umesema wewe una watoto wanne?
Ongea na simu.
Eh.
Ah, sio nasema tu tuzime.
Nataka nimpigie anitumie hiyo vocha ya kukwangua.
Huu wimbo ndo ulikuwa unaitwaga Hidaya, alikujaga Pepe Kalle Bongo, wakamuibia mpenzi wake.
Mm.
Nika.
Eh,
Halo?
we Bahati,
Eh.
uko wapi?
Eh?
Uko wapi?
Niko hapa nakuja.
Ah, upo hapo unakuja wapi? Kwani mimi unajua unaongea na nani?
Kwani unasema?
Uko wapi?
Mwambie mtumie.
Niko hapa mnadani.
Ah, naomba basi nunulie vocha ya kukwangua nitumie namba.
Nataka vocha. Ala, marahaba kwema.
Una?
Naomba nunulie vocha ya kukwangua afu nitumie namba.
Nikununulie vocha ya kukwangua?
Sija?
Eh,
Acha nikununuliaje vocha ya kukwangua wakati vocha ya kukwangua inachukuliwa dukani?
vocha ya kukwangua hapa nilipo hakuna duka.
Eh.
Mwachie mteja ataweka vocha ya kukwangua mwenyewe.
Sikukumbuka tena. Ah, sasa ulivyoniambia kwamba wewe umeokoka unampenda Yesu, mimi nikajua kwamba ni story tu.
Nyumba yenyewe ya geti naye Bahati, mimi nikija nakurushia au ukitaka nakurushia buku lako, sijui buku 200.
Fanya hivi sasa.
Mm. Nakusikiliza.
Wewe mwachie line mteja ataweka vocha yeye, ataweka vocha ya kukwangua.
Mimi basi nilijua kabisa kwamba zile story tu na nini.
Napokwambia hapa hakuna duka, wala yeye hatoki, ana kazi ya kompyuta, hatoki hapa. Ameniambia kama inawezekana wewe hapo unitumie, mimi nikiondoka hapa nikishaenda kule nikipata M-Pesa na kutumia hela yako, ukitaka nikutumie.
Sasa kina Saida wale hawana watoto, mbona unawayeyusha? Wale ndo wazuri, unajua
Hebu poa, nitumie namba, subiri kwanza lakini. Maana sasa hapa mimi mwenyewe.
wale ndo wazuri kwa sababu wale hata uking'ang'ania uhakika. Unajua kwingine wewe unachukua mtu alafu king'ang'ania kwa matatizo, unaumwa wewe.
Ah, poa.
Yule MKKKT kabisa, yani ni Mkristo pure, huwezi kuamini. Ulizingua big time sana. Yani mimi alikuwa ananiambia hata mzee wake alikuwa anamueleza saa hizi anatakiwa olewe. Wewe mpolo, yani yule una fasta tu. Sababu mzee wake yeye hanaga nani, hanaga watu hivyo, yani hanaga story. Unajua yuko busy busy sana na nani. Mmoja kwa we okay. Haina shida, haina shida. Nakutafutia mchomaji mzuri pale wa kuchoma. Au unamaliza mwenyewe? Basi wewe hiyo umemaliza hapo, bata mzinga na sungura watatu. Alafu sasa Eh. Mm. Hapa hamna, lakini si anatafuta tu yale. Mm. Okay. Yeah, so hapo nani inabaki. Wao wengine hao tutatafuta tu kwa ajili ya vinywaji, maana najua kwenye vinywaji huko ndo shughuli. Wapo watakuja kina Enoch hao ni matatizo, anakunywa mpaka hakumbuki kwamba zilikuwa
Halo.
Mm.
ngapi mwisho.
Halo.
Halo, vipi? Umeingia kazini?
Wewe ni noma.
Be?
1 12 12 01 04 01. Halo.
Yeah.
Nimesema umeingia kazini?
Hamna.
Uko wapi?
Nakupigia sasa.
Hii tunafanya tu huku nyuma, yani chini ya carpet, hatuweki kwenye group kule kuchangia. Yeah. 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 Inakamilika. Ngoja tu tutengeneze nani budget kabisa fresh. Tujue alafu inaanza saa ngapi. Sasa hiyo inabidi tuiweke tu toka asubuhi. Yeah. Hapa na kipindi hicho watakuwa ishakamaliza nani fence. Panatosha kabisa. Long time sana ilikuwa hiyo. Ilikuwa sijui 500,000. Piga mziki fresh. Watakuja wame na ustaarabu eh? Utaharibu. Wataharibu, ambia watu wawe huru basi. Wawe huru tu watu wafanye mambo yao. Hamna shida. Hiyo si watu wao wako na nani. Sabato ilikuwa kule shuleni. Sasa watu waishamaliza na maisha yao huko, wewe utawapangiaje nani? Watu wakiambia mambo gani tena mnaanza kutupangia. Kule tulishatoka tushamaliza. Sio naenda ku refresh na nini. Kwa hiyo haina shida. Yeah. Haina. Okay. Sawa. Yeah, mimi niko poa. Niko poa kabisa. Ngoja nikipita jioni pale nitakuchekia. Okay, poa. Umeona nani? Umesema unaitwa Sara?
Esther.
Eh?
Esther.
Esther. Kwa nini tena inakuja Sara?
Sijui, ndo nikuulize wewe hapo.
Esther. Malkia.
Hebu nipe kwanza waya moja wa chaja.
Alafu mimi
Nikichajie simu yangu mbele kwa mbele maana naona inazima chaji.
niona natumia nini?
Sio zote hizo.
Huoni kazi zinatofautiana? Hizo kila kitu chake kina waya wake. Yeah, kuna hii kamera. Esther huyo. Kwa hiyo umesema mchumba wako anaitwa nani?
Nani?
Mchumba wako.
Mchumbangu naitwa Shukuru.
Shukuru. Yuko wapi Shukuru?
Shukuru yupo nyumbani.
Kiwalani. Kiwalani?
Yupo Manzese.
Nilikuwa rafiki yangu anakaa Kiwalani anaitwa Shukuru, nikajua ndo yeye ameokota jodo.
Hapana.
Kwa Manzese ndo anapiga mitikasi huko wanaishi.
Anafanya kazi zake huko.
Mara mwisho kuonana naye ilikuwa lini?
Ilikuwa jana.
Ulilala kwake?
Si jana weekend ya kwenda kazini.
Ulienda kumcheki. Ndo na mtoto anakaa huko huko.
Hapana, mtoto yupo nyumbani.
Nyumbani wapi?
Nyumbani kwetu Dodoma.
Dodoma. We Mgogo. Sasa umekuja huku hauishi na Shukuru.
Bado hatujaanza kuishi wote.
Mnaanza lini? Kama ameshapata mtoto. Ha?
Nakaribia kuanza.
Siku ukienda ukakuta yuko na Adija utafanya.
Yule yupo na Adija basi.
Basi nini?
Machozi yanakutoka unaondoka.
Hayanitoki machozi tena, namwambia tu basi tuachane.
Humpendi.
Sasa simpendi, ninampenda. Ila sasa kama mwenyewe ndo ameamua kufanya hivyo, mimi nilie kitu gani?
Sasa kwa nini usilie?
Nitaenda mimi kutafuta mtu mwingine atakayenifuta machungu yangu.
Sasa toba.
Sasa hivi unayempenda tu atakuwa ni mamako na mtoto wako unayemzaa basi.
Mwanamume
Sasa hivi
kwa humwamini Shukuru.
mimi namwamini. Sasa kama yeye akiamua kufanya kitu kama hicho tena utasema alikuwa ananisaliti ama?